Na pia Ludogorets. Hayo ni majina ambayo wamepokea na wachezaji wengi wa maarufu wako pale. Kwa hivyo ile mabao ambao walifungwa kama wale ambao walifungwa 6 ni vigumu sana kurejea. Kwa hivyo naweza sema kwamba hayo ma teams ambazo tumeona pale ni teams ambazo zinafanana na pia wachezaji ni wale wa kawaida. Hakuna wale magwiji kama kina Ronaldo na wale wengine. Kwa hivyo ni teams ambazo ni za kawaida na ni wale ambao wanakuja kuleta shida sana katika ile group stages ya Champions League hata ya Europa League. Kwa hivyo ni teams ngumu sana.
Naam, unazungumzia vigogo, tuangalie mwelekezo wangu Joan, tetesi hizi za uhamisho, nani anatongozwa na nani, yupo wapi na anatongozwa na nani, na huenda akaenda wapi, kwa haraka haraka kwa sababu ya muda. Michael Olise ambaye kwa sasa anachezea timu hii ya Crystal Palace anatongozwa sana na Chelsea na huenda akagura, maanake bado dirisha lile la uhamisho lipo wazi sana. Mpiga picha wangu Rashid haja nieleza yeye anashabikia timu gani bwana. Sofyan Amrabat kwa sasa anavaa jezi lile la Fiorentina, lakini anatongozwa sana na Liverpool. Angalia huyu Amrabat bwana, wengi walikuwa wanasema ataenda Manchester United, Manchester United, Manchester, lakini sasa Liverpool wameingia kati na baada ya kuwapoteza poteza baadhi ya vigogo au Liverpool huenda wakamsajili huyu Sofyan Amrabat wa Fiorentina. Naam, Ansu Fati wa Barcelona anasakwa sana na Arsenal na Tottenham Hotspurs. Dani Olmo, hivi majuzi Dani Olmo bwana kafunga mabao matatu na kuliza vigogo wa Bundesliga, vigogo wa Ujerumani Bayern Munich wakiwa na mshambulizi wao mgeni huyu Harry Kane alipachika mabao matatu. Sasa huyu Dani Olmo wa RB Leipzig ya Ujerumani anasakwa sana na Manchester City. Haya, angalia aliyekuwa kipa nambari 1 David De Gea wa Manchester United. Kandarasi yake ilitamatika. Sasa David De Gea anatongozwa na vigogo wa Ujerumani Bundesliga Bayern Munich. Haya, kuna kiungo muhimu wa Manchester City huyu Aymeric Laporte ambaye sasa anatafutwa sana na saka sana na Al Nassr. Haya, naambiwa na dakika moja kumalizia malizia, tuangalie mishahara minono minono, kina nani wanapokea mishahara mikubwa sana katika ligi ya Saudi Arabia. Hii ligi ya Saudi Arabia bwana imevutia vigogo kina Cristiano Ronaldo, Karim Benzema, Neymar, N'Golo Kante. Angalia, tuangalie basi mishahara kwa haraka haraka. Cristiano Ronaldo anachezea timu ya Al Nassr, alichezea Juventus, kachezea Real Madrid, kachezea Manchester United, kagura hadi ligi hii ya Saudi Arabia na klabu ya Al Nassr. Yapokea fedha nyingi sana, yapokea shilingi milioni 637, ni milioni hizi zaidi kwa mwezi. Karim Benzema anapokea zaidi ya milioni 500. Neymar na timu ya Al Hilal anapokea zaidi ya milioni 446, ni kwa mwezi, ni kwa mwezi mpenzi mtazamaji. N'Golo Kante alikuwa na mudu timu hii ya Chelsea, yupo pale Al Ittihad anapokea zaidi ya shilingi milioni 300. Sekunde za kuhesabu tu kwa haraka haraka. Parting shot pengine tuwasherekea miaka 10 katika ugatuzi. Je, siku za usoni mambo yanakaje? Mazuri ama bado ni hivi hivi tu?
Mambo ni mazuri sana. Ningependa nitilie mkazo. Kuna team pale mahali ambapo ninaishi inaitwa Mfalme. Pale Block 10 pale Eldoret. Kwa hivyo hiyo timu saizi iko juu sana na ningependa waziri anakuja tarehe 11 pale.
Sawa, sekunde moja kumaliza tu, sekunde moja.
Asante.
Shukuru, tunaomba waziri pia atembelee sehemu ya Langas. Kuna Langas Superstars. Alafu kuna 105 GFE inacheza mini league playoff on Saturday pale Showground. Na wawish vizuri tunawashinde. Asante sana.
Lakini tena Hassan, mbio inaanza Jumamosi pale Budapest.
Cheburet nikisema sekunde 2 unachukua dakika moja. Haya.
Tunangojea magold kutoka Faith Kipyegon, Kinyamal na wale wengine ambao wameenda Budapest.
Asante, asante. Mpenzi mtazamaji, ni makala ya Zilizala Viwanjani.
Asante.
Hapo kesho nitajaribu kadri ya uwezo wangu nitangamane na mashabiki, manake mashabiki shakiki wapo sana katika kaunti hii ya Uasin Gishu. Barabara, magari bwana hata hayapiti, hakuna hata nafasi ya nzi kutua. Kwa nini? Kwa sababu wanapenda sana michezo. Kwa hivyo nitangamana nao hapo kesho. Baada ya muda usio mrefu, mwanahabari mwenzangu Zubeda Kome atakujeni na Beki Mulure, kio cha hoja, Maka Nyumba, si ndio? Kio cha hoja baada ya muda usio mrefu. Lakini kutoka kwangu mimi wako Hassan Juma, tufanye vivi hivi hapo kesho. Kwa heri.